Kwa majina naitwa Shija Joseph Shija, ni kaimu manager programu ya kumaliza malaria Zanzibar, na leo hii nipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia hali ya ugonjwa wa malaria hapa Zanzibar, na nitazungumzia kwa ujumla hii hali nikianza na historia kidogo ya ugonjwa huu wa malaria kwa hapa Zanzibar, tukianzia kwenye miaka ya 1960 huko ambapo hali ya kuenea kwa ugonjwa huu wa malaria ilikuwa katika kiwango kikubwa sana. Takwimu zinaonyesha katika miaka ya 60 hali ya kuenea kwa ugonjwa wa malaria au kwa kitaalamu tunasema malaria prevalence ilikuwa takribani zaidi ya 74% ya wagonjwa ambao walikuwa wanabainika kwamba wameambukizwa malaria katika nchi yetu. Lakini juhudi mbalimbali zilikuwa zikiendelea kuchukuliwa wakati huo kabla ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964, na katika juhudi hizo za kupambana na malaria tulianza kuona mafanikio kidogo ya kushusha hali ya ugonjwa katika nchi yetu, ambapo katika miaka kufikia kwenye miaka ya 2000 wafadhili mbalimbali ndipo walipojitokeza kwa lengo la kuja kusaidia Zanzibar kupambana na ugonjwa wa malaria. Baadhi ya wafadhili hao hasa wakubwa ambao walikuwa ni WHO, wakiwemo pia Global Fund au shirika la fedha la dunia, pamoja na USAID, shirika la Kimarekani la misaada, kwa kupitia PMI, yani President Malaria Initiative, walianza kutoa mchango mkubwa wa fedha kuisaidia Zanzibar katika kupambana na harakati za kumaliza malaria hapa Zanzibar. Harakati hizo za kupambana na malaria zilianza kuzaa matunda. Tukaona kwamba ugonjwa ulianza kushuka taratibu, ambapo mikakati mbalimbali ilianza kutumika kufuatia mwongozo au miongozo ambayo ilikuwa imetayarishwa kwa ajili ya kutekeleza kazi mbalimbali. Moja ya mikakati mikubwa ambayo ilifanyika kuanzia mwaka 2000 ni pamoja na matumizi ya dawa za mchanganyiko, dawa za malaria za mchanganyiko ambazo tunaziita artemisinin based therapy combinations. Hizi zilianza kutumika hapa Zanzibar kwenye mwaka wa 2003, na mwaka wa 2004 tukaendelea na mkakati mwingine wa kutoa kinga kwa kina mama wajawazito ambao tulikuwa tunatumia dawa za Fansidar kwa kinga na malaria. Na kunako mwaka 2005 tunaona kwamba tulianza mkakati wa kutumia vyandarua hapa Zanzibar. Huu mkakati pamoja na hiyo ambayo nimeelezea ya dawa za malaria ilianza kuchangia kwa kiwango kikubwa kushuka kwa hali ya ugonjwa, yani prevalence ilianza kushuka sana, na mwaka 2006 tukaanza kampeni za upigaji dawa majumbani. Kampeni hizi zimekuwa zikiendelea hadi sasa, ingawa takuja kuzielezea kwa sasa tunafanya namna gani. Lakini vile vile kunako mwaka 2007 tuliweza kuanza matumizi rasmi ya vipimo vya haraka ambao tunaviita MRDTs. Hivi viliweza kusaidia sana kubaini wagonjwa ambao pengine huko nyuma tulikuwa tunatibu bila kuwabaini kwa kutumia vipimo. Kwa vipimo vya haraka vya MRDTs vilikuja kusaidia sana kubaini wagonjwa wengi ambao waliweza pia kutibiwa kwa kutumia zile dawa mchanganyiko. Takwimu zilikuwa zikikusanywa, lakini katika sio mifumo ambayo pengine ilikuwa inakusanya zile takwimu kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo tulianzisha mfumo wa kukusanya takwimu katika programu yetu ulikuwa unaitwa MIDS 2008, ambao huo sasa ulianzishwa ili kila kituo katika vituo vyetu vya afya vya serikali, tulianza na vile vya serikali na baadaye tukaja tukavisambaza pia katika private sector. Kwa hiyo kila kituo kilipewa simu kwa ajili ya kuripoti zile kesi za malaria ambazo walikuwa wanazibaini ambazo ziko positive. Kwa hiyo zile takwimu na data zikaanza kuwa zinakusanywa katika level ya program, na tukaendelea na huu mfumo ambao kama miaka miwili mitatu hivi tumezi integrate hizi system au tumezichanganya kwa pamoja. Sasa takwimu zote zinapatikana katika mfumo wa Wizara ya Afya ambao tunaoita DHIS2. Kwa hiyo unaona hii mikakati yote hii kwa ujumla imesaidia kushusha ile takwimu ambayo nimesema mwanzo kwamba kutoka huko asilimia zaidi ya 40 kwenye miaka ya 80-80 ya kiwango cha maambukizi hadi kufikia chini ya 1% ya hali ya kuenea kwa ugonjwa, yani prevalence, katika miaka karibu 10 mfululizo ambao tumeenda nayo hivi sasa. 10 inaenda mpaka 15. Hali ya ugonjwa wa malaria kwa Zanzibar imebakia kuwa chini ya 1%. Lakini haya yote yamekuja kutokana na kuwa na mipango madhubuti, na mipango hii imo ndani ya mpango mkakati ambapo kwa sasa hivi tunatekeleza mpango mkakati wa miaka 5 wa 2018 ambao utamalizika mwaka 2023 mwezi Juni mwaka huu. Ndani ya mpango mkakati huu lengo kubwa ni kumaliza malaria Zanzibar, kwamba ifikapo 2023 ambao ndio hii tumeshaifikia, na huu mpango mkakati unaisha mwezi Juni, Zanzibar imemaliza malaria kabisa. Lakini tunaona kwamba bado hali ya ugonjwa inaendelea, lakini si kwa kiwango kikubwa sana. Sasa naweza nikasema hatujaifikia hilo lengo kiukamilifu, lakini nikichangia kwa kutoa takwimu za mwaka 2020 hadi 2022 ambayo mwaka uliopita, tunaona kwamba kiwango cha idadi ya wagonjwa kilikuwa kikubwa sana kwa mwaka 2020, ambapo tulikuwa na wagonjwa zaidi ya 13,000 wa malaria ambao walibainika kwa mwaka 2020. Lakini mwaka uliofuata 2021 tuliweza kushusha kiwango hicho cha wagonjwa waliobainika kuwa na malaria au waliogundulika kuwa na malaria hadi kufikia zaidi ya kama 6,000 hivi, ambao ni kama nusu ya wagonjwa ambao walipatikana mwaka 2020, ni zaidi ya nusu. Mwaka huu ulioisha wa 2022 tumeona mafanikio zaidi kwamba tumeshuka kutoka 6,000 na sasa mwaka jana tulikuwa na wagonjwa kama 4,000. Kwa hiyo kutoka 6,000 mpaka 4,000, hapo tunaona kama kuna punguzo la wagonjwa karibu asilimia 32 hivi ya wagonjwa ambao tumeweza kupunguza walioambukizwa na malaria. Na yote hii inatokana na hizo juhudi mbalimbali za kutekeleza mikakati yetu mbalimbali ambayo tunaifanya. Na tukiangalia pia kwa takwimu za vifo kwa mfano mwaka 2021 tulipata vifo 8 na mwaka 2022 tukapata vifo 4. Kwa hiyo almost karibu asilimia 50 ya vifo tumevishusha. Na jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba pamoja na kwamba hatufurahi vifo, ni kwamba tunataka hivi vifo visitokee kabisa. Lakini tunaona kwamba hakukuwa na kifo chochote cha mtoto chini ya miaka 5 wala kifo chochote cha mama mjamzito. Hii imechangiwa kwa sehemu kubwa na mchango mkubwa unaotolewa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambao sisi tuko chini ya wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo ambao nimewataja, wakiwemo hasa Global Fund pamoja na PMI. Wamekuwa wafadhili wetu wakubwa sana kuchangia katika kutupatia fedha na uwezo wa kiutendaji katika kutekeleza kazi zetu. Kwa hiyo takwimu hizi zinatupa matumaini kwamba tunakoelekea ni kuzuri. Sasa nikitoa takwimu za mwaka jana kwa upande wa kiwilaya, tunaona kwamba wilaya ambayo ilikuwa inaongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi sana wa malaria ni wilaya ya Mjini. Wilaya ya Mjini ilikuwa ndio namba 1 na ilikuwa takriban na asilimia, tukiangalia kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo katika utekelezaji wa mpango mkakati ambao nimeutaja 2018 hadi 23, ilikuwa na wagonjwa takribani karibu asilimia 26 ya walioripotiwa ndani ya miaka 5, ambapo wilaya inayofuatia ilikuwa ni wilaya ya Magharibi B ambayo ilikuwa na asilimia karibu 20 katika kipindi cha utekelezaji wa mpango mkakati, na wilaya nyingine ambayo tuliona ilikuwa na wagonjwa wengi ni wilaya ya Kati ambayo yenyewe kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo ilikuwa na asilimia karibu 12. Kwa hiyo pamoja na kwamba kulikuwa na kupungua kwa wagonjwa wa malaria katika kipindi hichi, tumeona katika mwaka 2022 mafanikio makubwa zaidi kwamba wilaya zote, hakuna wilaya ambayo iliripoti zaidi ya kesi 1000. Zote zilikuwa chini ya kesi 1000. Na wilaya ambayo ilifanya vizuri zaidi kwa kushusha kwa kiwango kikubwa idadi ya wagonjwa ni wilaya ya Mkoani kule Pemba, ambapo kwa mwaka 2022 kulikuwa na wagonjwa 67 tu ambao waliripotiwa kuwa na malaria. Kwa hiyo yote haya ni mafanikio ambayo tunayazungumza, ambao katika tunapoelekea katika kusherehekea miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, tunaona jitihada hizi za serikali na mafanikio katika sekta ya afya, ikiwemo kuboresha miundombinu ya afya, ikiwemo kuboresha maslahi ya wafanyakazi na vile vile kuhakikisha kwamba upatikanaji wa dawa pamoja na vifaa vya kufanyia uchunguzi na kwenye mahospitali yetu vinapatikana. Tumeona jitihada kubwa sana ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi akifanya jitihada kubwa sana ya kuhakikisha hii sekta ya afya inapata fedha na vile vile inakuwa na miundombinu sahihi na mizuri ya kufanyia kazi. Sasa yote haya ni mafanikio makubwa ya mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar. Lakini kwa upande wetu Wizara ya Afya, na nikizungumzia hususan programu yetu ya kumaliza malaria, tumekuwa tukipata fedha kutoka serikalini kwa kipindi chote. Fedha hizo ambazo tunazipata zimekuwa zikitusaidia kununua dawa za malaria ambazo ndio dawa mchanganyiko zinazotumika hapa Zanzibar. Kwa hiyo dawa zote za malaria ambazo zinatumika hapa Zanzibar zimenunuliwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Vile vile fedha kutoka serikalini tunatumia kwa ajili ya kufanya larviciding au kuua viruirui wa mbu na mazalio yale ya mbu, ambapo kuna kwenda kutupa zile dawa, kumwaga zile dawa katika madimbwi ambapo kuna wao viruirui kwa ajili ya kuwaua wale viruirui wasifikie katika hatua ya mbu. Fedha hizo pia za serikali zinatusaidia sana katika kununua vitendanishi kwa ajili ya uchunguzi wa wagonjwa wa malaria. Kwa hiyo vile vile hizi fedha tunazitumia katika kushajihisha jamii ili iwe na uelewa mpana zaidi kuhusiana na ugonjwa wa malaria. Kwa kuendelea zaidi niseme kwamba juhudi hizi ambazo zimekuwa tunaziona sasa hivi na mafanikio haya ambayo tunayaona yamekuja kutokana na umoja au mshikamano na kazi ambazo watu au stafu ambao tulionao wamejitoa kwa hali na mali kupambana na huu ugonjwa. Siwezi kuisahau jamii ambayo inatuzunguka, jamii yetu ya Zanzibar, wananchi kwa ujumla, kwamba wamekuwa ni mchango mkubwa sana katika kuleta haya mafanikio, kwa kuwa wao wamekuwa wakikubali kupokea kazi zetu na tunashirikiana nao kwa mashirikiano makubwa sana, na hasa serikali za manispaa na halmashauri zetu pamoja na timu za wilaya za afya, district health teams, ambazo tunashirikiana nazo sana katika kupambana na malaria. Vile vile masheha hasa katika harakati za kugawa vyandarua na upigaji dawa, wao tumekuwa nao bega kwa bega katika kushirikiana nao kuhakikisha kwamba kazi zetu zinapokelewa katika jamii kwa mtizamo chanya na sio kwa mtizamo hasi. Kwa hiyo hii yote imepelekea mafanikio haya ambayo nilikuwa nikiyasema. Kwa kufikia hatua sasa tunakoelekea, tunaanza kuona mwanga kama tutaenda kwa namna hii na kwa kubuni mikakati mingine mipya zaidi, ili tufikie sasa azma yetu ya kulifikia lengo kuu la kumaliza malaria Zanzibar. Tutakapokuwa tumefanikiwa kumaliza malaria Zanzibar, hii ina faida kubwa kwa nchi, pia kiuchumi. Kiuchumi tunaona kwamba sasa hivi sera yetu ya nchi kiuchumi ni uchumi wa bluu, ambao uchumi huu utaweza kuvutia na wawekezaji zaidi kufika Zanzibar, na kama Zanzibar hakuna malaria, manake tutapata watalii wengi zaidi. Kwa hiyo tutakuwa na mchango mkubwa katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Kadri tunavyopambana na hii hali, programu yetu imejipanga katika mambo mengi. Lakini kabla ya kusema mambo ambayo tumejipanga kwa miaka mingine inayokuja, nizungumzie changamoto kidogo ambazo tumekuwa tukikumbana nazo katika utekelezaji wa kazi zetu. Moja ya changamoto kubwa ambayo tunapambana nayo kwa sasa, ni kweli tunapata fedha, lakini bado fedha hazitoshelezi kukamilisha yale yote ambayo tumeyapanga katika mpango mkakati ambao tunautekeleza. Kwa hiyo changamoto hii inatuathiri kwa namna moja au nyingine kubana baadhi ya maeneo ili tufanye yale ambayo tunaona ni kipaumbele. Kwa hiyo kidogo inaweza ikawa inatuathiri kwa namna moja au nyingine. Jingine, changamoto kubwa ambayo tumeiona katika utekelezaji wa mpango mkakati wetu huu ni kuwepo kwa kesi nyingi ambazo zinatokea nje ya Zanzibar, kesi nyingi za malaria ambazo zinatokea nje ya Zanzibar, yani tunaita imported cases. Imported cases kwa mwaka huu uliomalizika wa 2022 ilikuwa zaidi ya 70% ya wagonjwa wote waliobainika kuwa na malaria hapa Zanzibar walikuwa ni wale ambao wamekuwa na historia ya kusafiri kwenda nje ya Zanzibar, lakini wanapokwenda kule kwenye shughuli za kiuchumi au za kijamii, wakirudi hapa Zanzibar, basi wanarudi na ugonjwa. Kwa maana hiyo, ongezeko hili ni lazima sisi kama program au wizara kwa ujumla tujipange kwa mikakati mingine mipya ya kupambana na ongezeko la wagonjwa ambao kesi zao hazijatokea hapa Zanzibar. Kesi zile za ndani ambazo zina originate au zinatokea humu humu ndani tunaziita indigenous cases, zenyewe zimekuwepo, lakini tunaona kwamba zinaendelea kushuka, na hii ndio inatupa matumaini kwamba tutakapoweza kufanikiwa kumaliza kabisa hizi kesi za ndani, tukawa na zero case ambazo zinatokea, zina originate au zinatokea zinaanzia hapa Zanzibar, basi mkakati wetu mkubwa itakuwa ni kupambana na zile sasa ambazo zinatoka nje ya Zanzibar. Kwa hiyo moja ya malengo au focus ya program niseme ni kwamba sasa tunataka tutanue wigo wa utendaji wa kazi zetu. Kwa miaka mingi tumekuwa tumeona kwamba Wizara ya Afya pamoja na programu hii ya kumaliza malaria ndio imekuwa mstari wa mbele pekee katika kupambana na huu ugonjwa. Lakini mimi niseme kwamba ugonjwa wa malaria sio kazi ya Wizara ya Afya peke yake, wala sio kazi ya programu ya kumaliza peke yake. Hii ni kazi mtambuka katika mawizara yote. Kwa hiyo moja ya focus ambayo tunataka kuianzisha au tunataka zaidi, pengine ilikuwepo lakini si kwa ukubwa ambao tulikuwa tunatarajia, ni kuanzisha mahusiano mazuri na sekta nyingine ambazo sio za afya, tunaziita non-health sectors. Hizi ni wizara, kwa mfano Wizara ya Elimu, Wizara ya Miundombinu, hizi idara za umwagiliaji na taasisi mbalimbali ikiwemo na private sector au sekta ya watu binafsi. Kwa maana gani? Nikitolea mfano Wizara ya Elimu inao mchango mkubwa sana katika juhudi za kumaliza malaria hapa Zanzibar. Wizara ya Elimu inaweza ikaingiza baadhi ya mitaala kwa watoto wanaosoma maskulini kufundisha matumizi ya vyandarua mapema kwa hawa watoto ili wanapokuwa wakuwe na hiyo uelewa kwamba matumizi ya vyandarua ni moja ya kinga kubwa katika harakati za kumaliza malaria. Tunaona changamoto ambayo tulionao sasa, kwa mfano matumizi ya vyandarua sio makubwa sana, ni makubwa kwa kiwango chake kwa sababu tuko zaidi ya 74%, kama sijakosea ni zaidi ya 74%, Lakini bado tunahitaji matumizi ya vyandarua yafikie angalau zaidi ya 95%. Hapo tutakuwa tumejikinga vizuri na malaria. Wizara ya Miundombinu tunaona majenzi yanaendelea, ujenzi wa miundombinu. Pale wanapofanya ujenzi kuna kufukua ardhi. Wakati wanafukua ardhi, tukiangalia kama kipindi hiki cha mvua, maji yanapokuja kutuama pale na kuachwa pale kwa kipindi fulani, basi panaweza kutengeneza mazalia ya mbu. Kwa Wizara ya Miundombinu vile vile inaweza ikashiriki kwa namna moja au nyingine katika harakati za kuondoa yale mazalio ya mbu. Nimetolea mifano michache tu hiyo, lakini zipo idara mbalimbali ambazo tunatakiwa tuane nazo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamaliza malaria hapa Zanzibar. Kitu kingine ambacho ni kizungumze hapa ni kuhusu ushirikishwaji wa jamii katika ngazi za wilaya, shehia, ili kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki kikamilifu wao wenyewe katika kujikinga na malaria, ikiwemo kujenga nyumba bora na kuweka nyavu za kuzuia mbu katika madirisha, ikiwemo kusafisha mazingira yanayowazunguka na kuondoa maeneo yote ambayo yanaweza kuwa visababishi vya kuzaliwa mbu wanaoeneza malaria. Tumeona hii changamoto katika hasa wilaya ya mjini ambapo watu wengi wanahifadhi maji katika mahodhi na katika makontena mbalimbali, na tunapoenda kuchunguza kule tunabaini uwepo wa viruirui vya mbu aina ya Anopheles ambao ndio wanaeneza ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo hii pengine inaweza kuwa ndio sababu hata wilaya mjini inakuwa inaongoza zaidi kwa kuwa na wagonjwa wengi wa malaria katika nchi yetu. Kwa hiyo nadhani wilaya mjini tungeomba wadau wote tushirikiane na serikali yetu itusaidie kuhakikisha kwamba wilaya mjini maambukizi haya yanashuka kwa kuwaelimisha wananchi juu ya utunzaji wa maji, kwa kuwaelimisha wananchi juu ya mazingira bora ya nyumba, na vile vile tuchukue na mikakati mingine ambayo pengine sisi kama programu hatujaizungumza sana. Kwa mfano tunao watu mbalimbali ambao kwa mfano kama walinzi wanafanya kazi za usiku na kukaa nje kwa kipindi kirefu, kwa hiyo wanapata kuumwa wale mbu au kung'atwa na wale mbu wa malaria na kupata maradhi. Kuna njia nyingine za kujikinga kama vile kutumia dawa za kujipaka zile kwa ajili ya kufukuza mbu, kuvaa nguo ndefu ambazo zinazuia mbu asiweze kukung'ata. Hiyo ni baadhi ya mikakati ambayo inaweza kuchangia katika kupunguza kuenea kwa ugonjwa wa malaria. Pamoja na hayo, mimi katika kuelekea kusherekea sherehe za mapinduzi ya miaka 59, mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ambayo tumeona yamekuwa na mafanikio makubwa katika nchi yetu, na sote ni mashuhuda katika kuona serikali yetu inatekeleza yale ambayo imeyapanga kwa vitendo na si kwa maneno. Tumeona kwamba moja ya jambo ambalo tumepewa sisi Wizara ya Afya maelekezo katika sera ya Chama cha Mapinduzi na ambayo ni ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba wilaya zote za Pemba zinaondoa malaria na kufikia malaria zero hadi ifikapo mwaka 2025, na wilaya mbili za Unguja ambazo ni wilaya Kaskazini A na wilaya ya Kusini. Kwa hiyo hiyo imo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi na sisi tunaitekeleza, na juhudi ambazo tunaendelea nazo tuna imani kwamba tutakuweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kufikia lengo hilo. Ukichukua wilaya kama ya Kusini mathalan, ni wilaya katika wilaya zote za Unguja ambazo inafanya vizuri katika kupambana na ugonjwa wa malaria. Na hivi karibuni tutaenda wilaya ya Kusini katika kutekeleza ilani hiyo, tutaenda wilaya ya Kusini kupiga dawa majumbani. Mnamo mwezi wa Februari tutatangaziwa, pengine itakuwa sio shehia zote, kwa sababu tunapopiga dawa sasa hivi Hatupigi wilaya yote, tunapiga katika yale maeneo ambayo kiwango cha maambukizi kiko juu sana. Kwa hiyo wilaya ya Kusini itakuwa ni wilaya mojawapo ambayo tutakwenda mwezi Februari kupiga dawa hizo kwa lengo hilo hilo la kuhakikisha kwamba tunamaliza kabisa malaria katika wilaya ya Kusini. Na hizi wilaya nyingine tunaendelea nazo, tuna mipango mingine ambayo tunafanya, tunaita district team responses. Inapotokezea kesi zimeongezeka katika wilaya fulani au shehia moja, tunaenda kupiga dawa. Jana kwa mfano tumeenda shule ya Mbweni kule, chuo cha Mbweni na ile college ya Mbweni pale tumeenda kupiga dawa kwa sababu kulijitokeza kesi ambazo zimeambukiza vijana wetu pale. Na leo hii tunaenda Nungwi. Nungwi kuna kesi zimejitokeza kule, tunaenda kuzifuatilia na tutapiga dawa kule kuhakikisha kwamba maambukizi hayaendelei. Kwa hiyo tunafanya hivi kwa kuangalia takwimu. Kwa hiyo takwimu ni jambo muhimu ambalo tunaliangalia na kuhakikisha kwamba tunafanikisha, zinatusaidia kufanya ile mikakati yetu iende kisayansi zaidi bila kuathiri shughuli nyingine za kiutendaji. Nawashukuru sana na niseme kwamba niendelee kuwashukuru Wizara ya Afya. Kwanza kabisa ni shukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutujali na kutusaidia Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu kwa ukamilifu. Na vile vile sana wananchi kwa kupokea mikakati yetu ambayo tunaitekeleza katika maeneo yao, na bila kuwasahau wafanyakazi hasa wa programu ya malaria na Wizara ya Afya kwa ujumla, na wale wote ambao tunashirikiana nao katika harakati za kupambana na malaria Zanzibar. Asanteni sana.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.